Ni vimechangiwa kutoka na viongozi wa taasisi mbalimbali, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, lakini pia na
Pengine iliyo ngumu zaidi na imekuwa inaendelea, inachukua sura mpya kila siku. Inakuwa na vibaraka wao waamini nao wanakugeuka. Kwa hiyo katika mapambano ya muunganiko wa uhuru wa kisiasa na kiuchumi, kifalsafa, rais wetu ameahirisha maadhimisho yale ya tuliyozoea ya kwenye uwanja, paredi, ndege, na kwamba sasa tuitumie siku hiyo kwa shughuli za kijamii. Lakini yeye mwenyewe akahusisha uhuru huu na uchumi, kwamba hebu hizo fedha sasa zikajenge nini mradi mkubwa wa maendeleo kwenye tasnia ya afya, hospitali ile ya Uhuru pale Dodoma. Na hili ni mwendelezo wa kazi iliyofanyika pia mwaka jana. Kwa mimi nichukua nafasi hii kwa kweli kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais. Sisi kama wasaidizi wake tuna nafasi na wajibu wa siku zote kutafsiri haya anayofanya katika uwepesi wa kueleweka kwa watu na pengine kwa kufafanua pia. Kwa hiyo mimi mtazamo wangu binafsi ni kwamba anaendelea kutuonyesha kwamba uhuru wa kisiasa wa kujitawala tunao, lakini uhuru katika uchumi ni vita inayoendelea. Na mapambano haya lazima kila mmoja ayashiriki, kwa kuwa wazalendo, kwa kuwa waadilifu, kujituma katika maeneo yetu ya kazi, kupambana na rushwa na kadhalika na kadhalika. Lakini kile inavyowezekana, fedha ambazo zingeweza kutumika kwa matumizi ambayo yanaweza kuepukika zielekezwe katika maendeleo ili vita hii tuishinde vizuri. Hiyo na sisi tumekuja hapa kumuunga mkono rais katika jambo hilo, kwa kutambua kwamba vita hii ni endelevu ya kiuchumi na uhuru wa kujitawala wa nchi yetu. Wako ambao wanazaliwa watakuwa ni viongozi wa kesho na Watanzania walipa kodi na raia wema wa nchi yetu wa baadaye. Sasa wakipata umri, wazazi wao wakawaambia, bwana, na msaada tulipata kutokana na maelekezo ya rais na viongozi wa wilaya wakasimamia, labda inaweza kazalisha mbegu kubwa ya uzalendo na wakatusaidia katika mapambano haya ya uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo ya kwanza kubwa ilikuwa ni hilo la kutambua na kwa kweli kumpongeza sana Mheshimiwa Rais, na tumpige makofi mengi sana kwa si jambo dogo. Watu wamezoea sherehe sherehe hizi na nini, alafu hapana, kwenda kitu tofauti, lakini kwa uthubutu na kwa kujituma, sisi tunamuunga mkono, tuko nyuma yake. Niseme tu tutambue kwamba sisi kwenye ngazi ya wilaya, kazi tunayoifanya leo ya shughuli za kijamii kama sehemu ya maadhimisho ya 9 Disemba ni mwendelezo pia wa maadhimisho ya mapambano dhidi ya matendo ya rushwa. Na kama mnafahamu vizuri, 9 Disemba kimataifa ni siku ya kuunga mkono mapambano dhidi ya rushwa duniani. Na sisi kama taifa, serikali iliamua kwamba kutokana na mwingiliano wa tarehe hiyo na siku yenye umuhimu wa kihistoria kwenye nchi yetu, siku ya uhuru, kwa hiyo iliazimiwa iadhimishe siku inayofuata, kwa hiyo kwa maana ya Tanzania. Lakini pamoja na zetu TAKUKURU, tuliona ni vyema basi tuwe na kama siku za maadhimisho. Kwa hiyo wameanza maadhimisho ya siku ya kupinga rushwa duniani. Na ni imani yangu kwamba sote tunafahamu rushwa ni adui ya haki, lakini pia sisi Tanzania tunajivunia mwanzilishi wa taifa yetu Mwalimu Nyerere, ambaye mara nyingi katika moja ya matamko yake na nasaha zake maarufu ni ile kwamba rushwa hupofusha. Rushwa pia ni adui wa haki. Kwa hiyo tupo kwenye eneo la kutoa huduma za afya. Ukiruhusu matendo ya rushwa katika maeneo haya, mwingine atakaa foleni masaa 6, si ndio? Mwingine atafika atatoa rushwa, atahudumiwa yeye, pengine hana.
Ngoja mimi niwe na sanduku hapa. Nenda taaluma.
Chunya, nimeletwa hapa kwa vidokezo vya hatari. Ninamshukuru Mungu, nimepata huduma mpaka sasa najisikia vizuri. Napenda kuwashukuru wote mliofika hapa kwa misaada yenu, na wengine tunaomba waendelee kutusaidia kwa sababu sisi ni wakina mama, ndio tumebeba akina Magufuli, tumebeba akina nani. Tunashukuru kwa kweli. Nikuzilishie dada hapa, habari ya rushwa hapa sisi haipo, tunahudumiwa vizuri, tunapendwa vizuri, huduma tunaipata vizuri.
Pigeni makofi mengi sana.
Kuna upungufu wa vitanda na magodoro, ndio kuna upungufu ndani.
Bilioni 2.6 kwenye sekta ya afya, kupanua huduma za afya. Tumejenga kituo cha afya Pwaga, kituo cha afya Kibakwe, kituo cha afya Mima, kituo cha afya Chipogoro, kituo cha afya cha Mtera. Sasa maana ya miradi hii ni kwamba mama zetu hawa wanaotoka maeneo ya mbali wasipate first reference.
Damu ina manufaa kwa wote. Kwanza ni swala la upendo, upendo kabisa. Mtu anayetoa damu ni swala la upendo kutoka kwake kwa yule yeyote yule ambaye anamtolea damu. Na mara nyingi uchangiaji wa damu sasa hivi mtu anatoa damu hajui atakayepewa ni nani, lakini utoaji ule ni swala la upendo. Sasa damu kawaida zina muda wa kuishi kwenye miili yetu.
Nataka hii zoezi la kuchangia damu, zoezi safi. Sio na wasiwasi. Zoezi hili la kijamii.
La kijamii hili.
Linakubalika hili.
Ya uhuru, siku ya 9 Disemba ambayo ni siku ya uhuru. Tunakumbuka kwamba baadhi ya Watanzania wengi walitoa damu zao kupigania uhuru wa Tanzania. Nikiwa kama Mtanzania, nikiwa kama mzalendo wa Tanzania hii, natoa damu kusaidia wengine. Kima Mtanzania, changia damu. Damu hailimwi, damu haiuzwi dukani, damu yako itamsaidia mwananchi mwenzako. Jitolee damu, uokoe maisha ya watu wengi, okoa maisha ya watoto, okoa maisha ya mama kwa kuchangia damu. Pamoja sana.
Wowote na saa yoyote, usisahau kusubscribe Mpwapwa TV, bonyeza kengele unaiona chini ya video hii uweze kusubscribe. Asante.